Wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninakuwa na moyo wa shukrani kwa Mungu ambaye amenineemisha jioni ya leo kusimama mbele zenyu, surtout kwa pumzi ya uhai ambayo anaendelea kutupa sote kukuwa mbele zake. Jina lake lisifiwe sana. Nimekuwa pia na moyo wa shukrani kwa baba mchungaji na baraza lote kwa vision kubwa kama na hii ya kwenda kuhimiza vijana mu kazi ya Mungu, et plus particulièrement kwa kunipa na mimi nafasi nipate kupartager parole na taifa la Bwana. Baba mchungaji, Mungu akuzidishie vision kama na hizi. Kwa mwisho, acha nikushukuru mpendwa katika Kristo kwa kuona vema tujizogeze pamoja mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Tumeomba, tumejizogeza mbele za Mungu kwa njia ya nyimbo, na kwa muda huu ambao tunataka jizogeza tena mpresence ya Mungu kupitia maneno yake. Ombi langu jioni ya leo, usirudi kama ulivyokuja. Mungu akukumbuke kwa mahitaji yako jioni ya leo. Kwa wale ambao hawanijue, kama vile msimamizi alisema, naitwa Maître Kavenyaki Mwandulo. Nawaza ile tatosha ku presentation. Na kwa kugomboa muda wetu, tufungue Biblia zetu tusome kitabu ya Yoshua. Kitabu ya Yoshua imekuwa kitabu ya sita mu Biblia. Tutasoma Yoshua 7:5 à 7. Tutakuwa warefu kidogo, tutasoma Yoshua 7:5 à 7. Tutaruka, tunaingia tunasoma verset 13, tunaruka tena tunasoma verset 20, tuna 20 à 21, kisha tutamalizia ku verset 25. Tungesoma verset chapitre 7 yote, me wakati haiko njo tena na rukaruka vile. Tumesema Yoshua 7 5 à 7, 13, 20 à 21, kisha tunamalizia ku 25. Mie ndasomea mu micro na kila anayekuwa na Biblia Swahili ama version française atafungua kinywa chake atenda nasoma, tutasoma limoya, na kwa wale ambao hawana Biblia watafata sauti mu micro, ila kila anayekuwa na Biblia atanisaidia afungue kinywa chake tusome limoya. Tunasoma maneno ya Mungu ndani ya kitabu ya Yoshua 7:5 inasema hivi: watu wa Ai wakapiga katikati yao kama watu 36, wakawafukuza toka lango mpaka Sebarimu, wakawapiga wakishuka. Kwa hivi mioyo ya watu iliyeyuka na ilikuwa kama maji. Asisikie mtu mweiko asoma, nanyi mwene nasoma. Voilà. Nani? Yoshua akapasua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku ya Bwana hata magharibi, yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Yoshua akasema, ole e Bwana Mungu, kwa nini ulivusha watu hawa wote ngambo ya Yordani ili kututia mikononi mwa Waamori watuharibu? Laiti tungekaa na furaha ngambo ya Yordani. 13 nasema, simama, takasa watu, nasema, mujitakase kwa kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, kitu cha kulaaniwa ni katikati yako, e Israeli, Na huwezi kusimama mbele ya adui yako hata mtakapoondoa kitu cha kulaaniwa katikati yenu. 20 nasema, Akana akajibu Yoshua akasema, kweli nimekosa mbele ya Bwana Mungu wa Israeli, na hivi na hivi nimefanya. 21 Wakati nilipoona katikati ya nyara vazi nzuri moja la Babeli shekele 200 na fedha na kipande cha dhahabu cha uzito wa shekeli 50, nikavitamani, nikavichukua, na tazama, vimefichwa ndani ya udongo hemani mwangu na fedha chini yake. 25 tunamaliza. Yoshua akasema, kwa nini umetusumbusha? Bwana atakusumbusha wewe leo. Israeli wote wakamtupia mawe, wakawachoma kwa moto na kuwatupia mawe. Ni neno la Mungu. Mpendwa katika Kristo, tumetoka kusoma maneno ya Mungu ndani ya kitabu ya Yoshua. Antuka tulikuwa warefu, ila ilikuwa na necessite vile. Na jioni ya leo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu neno ambalo linasema acha ile zambi inaua na inauisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ni processus ya kuacha. Uache. Jioni ya leo nilikuja ambia mtu mmoja hapa aache ile zambi inaua na inauisha. Na nimesema ya kuwa ile zambi inamaanisha zambi ile ambayo umekuwa ukiifanya usiku, umekuwa ukiifanya mchana, umekuwa ukiifanya kwa siri, wala umekuwa ukiifanya waziwazi, bila haya unaifanya kama kawaida. Ni zambi ile nilikuwa kuambia jioni ya leo uache mpendwa. Na somo hii imekuwa na shabaha tatu. Nimeileta kwako jioni ya leo avec trois objectifs, lengo tatu. Yaani jioni ya leo kwa huruma za mbingu usahau vyote, usisahau ile maneno tatu. Bwana Yesu akusaidie sana, usisahau ile maneno tatu. Kwanza nimekuja mbele yako jioni ya leo nikuambie ya kuwa muzambi hamuna faida mpendwa. Zambi ni upotevu. Zambi inakuwa ni distraction ambayo inapelekea mtu kwa mauti. Bwana Yesu atusamehe sana. Yaani ile zambi ya kutetana, ya uzinzi, ya wizi, ya uongo na kadhalika, ambayo umekuwa ukiitenda maishani mwako usiku kama vile mchana, umekuwa ukiifanya kwa siri, umekuwa ukiifanya waziwazi, ujue ya kuwa mwisho wako utaangamia. Bwana Yesu atusamehe sana. Jioni ya leo nimekuja tena kukuambia kwamba juu ya dhambi yako inaweza tuma kanisa, jamaa inapata aibu, inaangamia, inarudia nyuma. Dhambi yako, maovu yako inaweza tuma jamaa, kanisa inarudia nyuma. Yaani jioni ya leo nakuja kuambia uzamirike mpendo. Ndio naifanya waziwazi, ndio naifanya kwa siri, ila ujue ya kuwa ile zambi par moment imekuwa na makonsekansi, matokeo ya kuuisha wengine wa inosa.
Umekuwa ukifanya uzinifu yako, kisha unakuya kanisani, unakuya ndani ya jamaa, nabe abakwe bazinzi na banaanza waita bazinifu. Unaenda huku na kula na kunywa pombe yako, unarudia kanisani, unarudia ndani ya jamaa, kanisa wanaanza ita kanisa ya walevi. Jamaa banaanza ita jamaa ya walevi juu ya zambi yako. Mpendwa, jioni ya leo nakuja kuambia uzamiriki. Zambi ile unayoifanya usiku, zambi ile unayoifanya mchana, zambi ile unayoifanya kwa siri waziwazi, ujue ya kuwa inakuwa usina madhara ya kuuisha wa inosa. Zamirika mpendwa uliye mahali hapa. Tatu, nimekuja ambia mtu aliye mahali hapa jioni ya leo kwamba muzambi hamuna zambi ndogo, muzambi hamuna zambi kubwa. Zambi zote zimekuwa sawa sawa, zambi zote zimeuisha. Na sisi ambao tumefanya sheria shuleni tumejua ya kuwa masanction zimekuwa na makategori fulani. Zimoja zimekuwa puni peine de mort, peine à perpétuité, zengine zimekuwa matravaux forcés, maamande na kadhalika. Ila kwa safari yetu ya kwenda mbingu, mpendwa, ujue ya kuwa hamuna zambi ndogo na hamuna zambi kubwa. Zambi zote zinaua. Bwana Yesu atusamehe sana. Na utakapoelewa ya kuwa zambi zote zinaua, zambi zote ziko sawa, iwe ya kuteta, iwe ya uzinifu, ujue ya kuwa zote zitatuma unakosa mbingu. Yaani maisha yako ya kila leo, mpendwa, nakuja kuambia acha buyuwai mbele za Mungu. Acha kujifanya mwenye akili akili mbele za Mungu. Acha, utakosa mbingu mublaki. Yaani uelewe ya kuwa mbingu haiko safari nyepesi, inatuapele kuacha vitu vimoja ili tupate kuendelea mbele. Na wamoja wamekuwa wakisema ya kuwa mie lule luzambi lwapata hapa lwa uzinifu siifanyaki. Ile mnene ya vile ya bwizi mie sifanyake ile. Mimi nasemaka tu inani zambi mimi nasemaka hibongo kidogo. Mpendwa, na ile hibongo kidogo itatuma unakosa mbingu. Ile kutetana ambayo umekuwa ukijitega na ile yengine zambi yako umekuwa ukiifanya kwa siri, jua ya kuwa itakosesha mbingu kama hauiachi. Acha basi nikurudishe ndani ya maandiko matakatifu yale ambayo tumekuwa tukiyasoma, muda umekuwa wa jioni, na nikukumbushe kwamba wana wa Israeli pamoja na uongozi wa Musa walivuka bahari ya Shamu ama Mer Rouge kwa uongozi wa Musa, ila ilifikia moma ye Musa alifariki. Na Musa mkufariki, kunakuwa mtu anayeitwa Yoshua alifanya continuité ya uongozi, aliongoza wana wa Israeli. Na alipoongoza wana wa Israeli, Mungu aliwaambia, hakika namna ile ile nilikuwa na Musa ni namna ile ile ndakuwa nanyi mpaka mtafikia nchi ya ahadi. Na ile mpendwa ilitia moyo wana wa Israeli ambao waliwaza Musa amefariki, safari imekuwa compliqué, ila Mungu amesema ya kuwa ahadi zile zile zitatimilika à une seule condition, mkiendelea kuniheshimu. Mpendwa uliye mahali hapa, kwa ahadi zile ambazo umekuwa nazo jioni ya leo, naomba Mungu azitimize. Mungu atimize zile ahadi ambazo umekuwa nazo. Zimekuwa za siku, zimekuwa za miezi, zimekuwa za miaka. Jioni ya leo na deklare Mungu azitimize kwa jina la Yesu. Na ile ahadi ilionekana waziwazi, wana wa Israeli waliona apres Musa kufariki, apres kuvuka Mer Rouge, walivuka Yordani. Haikuishia pale, Walikonkerire muji kama vile Mungu aliwaidia. Mahali pote ambapo mtafule mguu wenyu mtapata kupateka mateka. Na ilionekana waziwazi walikonkerire miji mingi. Miongoni mwa hiyo miji mmekuwa Yeriko, mmekuwa Sioni, mmekuwa Ogi. Ukisoma Yoshua 2 utaona miji hiyo, ukiendelea utaona zingine. Na ile ilipandisha ka assurance, ilipandisha assurance kwa wana wa Israeli. Kakiburi kakiroka kapanda. Tuliwazia ke Musa na fariki binaishia hapa. Le Jourdain ikakuwa separe wakapita. Haikuishia pale. Tuliwazia binaishia pale. Yeriko wakaiteka mateka. Jina la Bwana lisifiwe sana. Yaani mpendwa, nguvu ulizo nazo, diploma ulizo nazo, mali ulizo nazo, vyeo unavyo, bila Yesu jua ya kuwa ni bure. Wana wa Israeli waliona Mungu mkuu, waliona ahadi za Mungu zikitimilika na walifurahi sana. Acha nikwambie, wakati uko victorie unakuwa na ile swafi ya kuendelea, ya kuendelea. Na wana wa Israeli nao waliendelea. Na ilifika mamaye Yoshua akawatuma wapelelezi waende wapeleleze yengine muji ambayo watapata konkeriri. Na wapelelezi walipoenda walipeleleza muji ambao unaitwa muji wa Ogi. Walipofika walirudi, waliambia Musa, mkuu, kiongozi, muji ile iko kidogo sana, usichokeshe wana wa Israeli wote kule. Tuma tu ka delegation kule. Elegance kubwa. Tuma ka delegation, usichokeshe watu kule. Tuma delegation hata watu makumi ngapi waende kule watakongerire ule muji. Walikuwa na kasirance. Jina la Bwana lisifiwe sana. Ila huzuni ni kwamba wana wa Israeli waliwazia kwamba ni mas njo iko na wapatia ushindi. Kumbe haikuwa mas, ilikuwa Mungu mzima njo mwe iko na wapiganie. Mungu akupiganie jioni ya leo. Mungu akupiganie mpendo uli mahali hapa. Na wana wa Israeli wakasahau ya kuwa ni Mungu mzima ndiye ambaye iko akiwapigania, hapana masi yao. Walizarau mji wa Ai na huzuni kubwa walishindwa mbele ya ule mji. Walipoenda wakashindwa. Ai ikawashinda, wakapata defeat. Na ile defeat mpendwa iliwaronge na kuwaronge, walihuzunika sana. Na yengine version ya Swahili nasema ya kuwa Yoshua akararua mavazi, akajiuliza, mboni ahadi za Mungu zimesema ya kuwa tutakuwa washindi na kila muji ambao tutafunyaga ndani tutakuwa wa Victoria, tutauteka mateka. Kwa nini sasa muji mdogo kama Ai unaweza kutushinda? Bwana Yesu atusaidie sana. Na Yoshua alihuzunika, Yoshua alifadhaika, ila mwisho Mungu anaambia Yoshua, mpendwa, kitu kichafu, kitu kenye kulaaniwa kimegusiwa na mmoja wenyu. Sikia mambo ya Mungu. Aliomba Mungu anamrevelea kuwa mmoja miongoni mwenyu amegusa kitu kenye kulaaniwa. Na Mungu alionyesha waziwazi Akana kuwa ni yeye ambaye amekamata kitu yenye kulaaniwa. Mpendwa, unaifanya kwa siri ile zambi, me un jour, siku moja waziwazi utapata haya. Akana akapata haya. Yoshua akamuuliza, kwa nini? Kwa nini umefanya hivi? Ku 25 tumesoma maneno ya Mungu imeniambia ya kuwa mwisho wa Akana ilikuwa maiti. Jioni ya leo na kuomba na kusi mpendwa, usiwe kama Akana maishani mwako.
Ndani ya kanisa hili unaloshiriki, ndani ya jamaa lako, usiwe Akana. Akana anauisha, Akana zambi yake namuua, mwisho wake ilikuwa mauti. Na nilipokuwa nikisoma maandiko haya mpendwa, niligundua nilipokuwa nikisoma na kuifikiri, nimeelewa mambo mawili. Mambo mawili. Mambo mawili. Kwanza, nimeelewa kwamba haijalishi mpendwa ahadi ambazo umekuwa nazo maishani mwako, haijalishi diploma ambazo umekuwa nazo, haijalishi mali unazo, haujalishi vyeo unavyo, unaposhika njia ya kutenda maovu, jua ya kuwa mwisho wako ni kuangamia. Bwana Yesu atusamehe sana. Unaposhika njia ya maovu, peu importe mpendwa, promesse za Mungu alifanya maisha yako, alikuahidia, isifi kamwendre geste kaerere kadogo, bile vyote binarudia zero. Na wana wa Israeli walivivre, wamekuwa na ahadi za Mungu. Ukisoma ku Yoshua kuanzia ku 1 utaelewa kwamba zile ahadi ziko pale pale. Mungu amesema ndakuwa nanyi, na ile ileta kasirance, lakini kwa mwisho kamujika kidogo kaka wapatisha haya. Yani maishani mwako uelewe ya kuwa Mungu ni numero 1 kwa maisha yetu. Jina lake lisifiwe sana. Utakapoelewa ya kuwa Mungu ni namba ya kwanza kwa maisha yako, ni sekre yako ya kushinda. Utashinda vita vya dunia hii na pia utapata kurithi ufalme wa Mungu. Pili mpendwa, nimeelewa pia ya kwamba zile sababu, zile majustification ambazo umekuwa ukiavanse kila itwayo leo kwa maisha yako ukitenda zambi, uelewe kwamba ni shetani. Shetani anakuwa mjanja. Watu wakati wanapokuwa wakitenda zambi, shetani anawapatia masababu. Sababu ukishaona watu ambao wamepotea, waulize kwa nini umepotea mpendwa, anakupatia sababu. Kwa nini unakuwa mzinifu? Anakupatia sababu. Kwa nini umekuwa mwizi? Anakupatia sababu. Kwa nini umekuwa mlevi? Anakupatia sababu. Kwa nini umefanya hiki na kile? Mpendwa, nimeelewa ya kuwa kufanya dhambi, zile masababu ni ujanja wa shetani wa kutaka kuangamiza kwa maisha yako. Shetani anataka kuangamiza. Yaani uelewe kwamba dhambi inaua na hauna sababu yoyote ya kujustifia ile dhambi, uepuke ile dhambi. Na jioni ya leo nakusi mpendwa, usimame, sote tusimame mbele za Mungu jioni ya leo, uchunguze, kila mmoja apate kujichunguza, na baba mchungaji atuombee, na sote tupate kukemea pepo kwa Wakristu ya kujustifia mazambi mu maisha yao ya kila leo. Mpendwa, sote tusimame, sote tusimame, kila mmoja ajichunguze, angalie mu maisha yake ya mchana ya usiku, eski hakuna mahali ambapo amepotoka, eski hakuna mahali ambapo shetani amejiingiza.
Asante Yesu.
Na jioni ya leo tukemee ile pepo ya kujustifia zambi, tuabandone zambi. Zambi inaua, zambi inauisha. Neno hili libaki kwenyu na kwangu. Amen.
Amen. Labda unahitaji msaada binafsi, unaweza kuinua mkono wako tu kwenye huko. Mungu akutie nguvu kuwa mshindaji. Wale wanasikia, asante, inua mkono wako. Unasema ile Pana kusema mimi sifanyake hii, sifanyake. Zambi ziko nyingi na zote zina hasara. Tumesikia hata kusengenya, hata kuwaza vibaya, uongo na kadhalika. Hiyo yote ina hasara yake. Inua mkono tukuombee Mungu akutie tena nguvu. Israeli walishindwa kwa sababu ya zambi ya mtu mmoja, na tumeambiliwa kwamba ina hasara kwa jamaa, kwako na kwa kanisa. Mungu akutie nguvu ushinde zambi yoyote ya mawazo, ya kutazama, ya mafikiri. Nasema inua mkono wako tuombe Mungu juu ya hiyo. Wewe umeinua mkono, fanya hatua. Watumishi wako hapa sababu ya ile. Mungu ametupa hawa watumishi wake kusudi tusaidiane kwa kazi. Fika wanarepresente Mungu akutie nguvu. Wewe uliyenyosha mkono wako, fanya hatua. Ni heri kwenda mbele za Mungu na kutaka utakaso mpya. Hakuna faida kama ile. Karibu sana. Karibu sana. Mambo iliyosemwa ni mengi na hata yenye haisemwe, lakini kila mtu alipokea yake. Labda hawajaijua, lakini ina hasara. Hawakuijua ya Akana, lakini iliangamiza taifa. Waliokuwa wa Victoria wanakuwa wa maesheki. Wengi wameleta esheki ndani ya maisha, ndani ya nyumba. Siko jamaa ambazo zinateswa juu ya mwenendo mbaya wa baba, mwenendo mbaya wa mama, mwenendo mbaya wa watoto, na hiyo haiko nzuri. Vikundi vya Mungu vinahitaji moto wako, lakini mtu mmoja anaweza kuzimisha moto. Asante, mkaribie sana na tuombe watumishi wa Mungu wainue mikono juu yenu, na tuulize baba yetu Bilahire aombe Mungu kwa ajili ya mkutano wake. Mpatie mikrofoni, niko hapa mzee.
Jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa.
Asante, asante Mungu uliye hai.
Asante maana uko mwema sana kwetu.
Asante Mungu wa uwezo.
Siku kwa siku unatuonya, siku kwa siku unatushauri.
Oh, haleluya. Tuhurumie Mungu wa mbingu.
Jina lako litukuzwe.
Tuhurumie Bwana wa kanisa.
Tufunze Bwana kuogopa dhambi.
Wenjo Mungu, wenjo Mungu na uwezo.
Tufunze Bwana kufanya mapenzi yako.
Wenjo Mungu na mamlaka.
Kwa jina la Yesu Bwana, hao walio hapa Mungu, uwasamehe, uwarehemu, uwatakase, ufute dhambi zao, uandike upya kwa kitabu cha uzima, wape neema kuishi na kutembea pamoja na wewe.
Tembea hapa Mungu wa mbingu, tembea hapa mfalme mkuu. Asante kwa neno lako Mungu. Asante kwa mesaji yenye uzima. Asante kwa uzuri wako.
Roho wako Mtakatifu angazie usiku na mchana.
Uko Mungu naona, uko Mungu nasikia, uko Mungu najibu, uko Mungu usiyeshindwa.
Asante Baba kwa kuwatakasa, asante kwa kuwasamehe.
Kwa uwezo wako Mungu, kwa utukufu wako Baba wa milele.
Dhambi ni nyingi, lakini uko mwema, unajaa rehema, unajaa huruma, unajaa msamaha mkubwa.
Wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe mfalme, wewe ndiwe kimbilio, wewe ndiwe tegemeo.
Nashukuru Bwana sababu utawasamehe, utawarehemu, utawatakasa, utaandika upya katika kitabu cha uzima.
Wastahili Mungu uliye hai, wastahili Mungu wa uwezo, wastahili Mungu mwaminifu.
Asante Mungu. Kumbuka kanisa lote Mungu, kumbuka kanisa Bwana.
Samehe Mungu wa mbingu, takasa Bwana wa kanisa, bariki mwamba ulio imara.
Tufunze kuogopa dhambi, tufunze kutembea pamoja na wewe, tufunze kutenda mapenzi yako.
Oh, sifa kwako Yesu.
Asante ngome, asante mwamba, asante kimbilio kwa kuwasamehe na kuwatakasa.
Asante Bwana, asante mwamba wetu, asante Yesu.
Waandike pia katika kitabu cha uzima. Kwa jina la Yesu Bwana tuomba na kushukuru. Amina.
Amen. Bwana awatakase.